Samia, mbunge Condesa.
Mitano tena, mitano tena.
Namwombea kura Mheshimiwa Rais, najiombea mimi mwenyewe kura, ndugu Geoffrey Enoch Simwanza. Baada ya hapo, ndugu wananchi wa kata ya Myunga, ninaomba nitambulishe ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo hii nimekabidhiwa na Chama cha Mapinduzi Taifa, kwamba mimi ndiye nitakayeipeperusha hii ilani ndani ya kata ya Myunga.
Ya Myunga.
Hii ilani iko katika mafungu matatu, kwamba sisi kwa kipindi kilichopita tumefanya nini, kipindi kilichopita Mama Samia amefanya nini, kipindi kilichopo anafanya nini, na kipindi kijacho atafanya nini.
Nini?
Mama Samia oye!
Hey.
Mbolea safi!
Safi.
Kwa hiyo amefanya hivyo. Kwa hiyo ni vyema hiyo tarehe 29 Oktoba tuende tukapige tiki kwa Mama
Tuna Samia.
Lakini lingine pia amejitahidi kuongeza na kuunganisha kaya ili kuziunganisha ziwake nini? Umeme.
Sema umeme we
Umeme juu!
juu.
Umeme!
Oe.
Kuna vijiji ambavyo vilikuwa bado havijawaka umeme, Mama Samia alivyoingia tayari vimewaka umeme. Na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yajayo ameshafafanua kwenye ilani kwamba atamalizia vile vipengele ambavyo vimebaki, vile vitongoji ambavyo vimebaki. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kuongeza fursa za ajira kwa vijana na akina mama, kuongeza fursa za ajira kwa vijana na akina mama. Mkinichagua mimi Geoffrey Enoch Simwanza,
Ndio
mimi nitafanyeje?
tuambie.
Jambo la kwanza, nitahakikisha ninatoa elimu ya ujasiriamali.
Wow. Piga makofi namna hiyo.
Piga makofi jamani.
Piga makofi kwa mgombea.
Nitahakikisha ninatoa elimu ya ujasiriamali ili hawa vijana na akina mama wajue namna ya kutumia fursa zao.
Wow.
Fursa zipo zinatuzunguka, lakini sasa hatujapata elimu ambayo inatutosheleza kuweza kufanya nini, kuzitumia hizo fursa. Kwa hiyo mkinichagua kuwa diwani, jambo hilo la kwanza nitahakikisha mnapata elimu ya kutambua fursa na kuzitumia. CCM oye!
Oi.
Nitawawezesha vijana kutumia hizo fursa zilizopo na nitajitahidi kupunguza umaskini ndani ya kata ya Myunga. Ni sentensi ambazo unaweza ukadhani kwamba napiga porojo, lakini uwezo wa kupunguza umaskini ndani ya kata ya Myunga inawezekana. Lakini pia nitajitahidi kuanzisha vikundi vya labor base ndani ya kata ya Myunga. Labor base yawezekana isijulikane vizuri kwa lugha niliyoitumia. Labor base ni vikundi ambavyo vinaweza kuwezeshwa vikajua kazi za ustadi, namna ya kufanya kazi, aidha kwenye ujenzi. Hivi vikundi tutaviunganisha na halmashauri ndani na nje ya wilaya yetu ya Momba ili viweze kupata matenda baada ya kuwezeshwa. CCM oye!
Oi.
CCM safi!
Safi.
Lakini jambo lingine, CCM katika ilani yake sisi tunaahidi kukamilisha usambazaji wa umeme nchini kwa vitongoji vile vilivyobaki, vitongoji 31,532. Hivi ndivyo vitongoji vilivyobaki vilivyosalia ndani ya nchi. Kwa hiyo kwenye ilani yetu hii ya CCM tutahakikisha hivi vitongoji vinapatiwa umeme. Kwa hiyo kama kitongoji chako bado umeme hujafika, uwe na matumaini, tukienda kuweka tiki 29 Oktoba, basi tutaweza kupata na kuunganishiwa umeme. Lakini jambo lingine kwenye swala la michezo, ninawaahidi mimi Mkinipa hizo kura za ndio za kutosha, tarehe 29 Oktoba nitaibua vipawa na vipaji mbalimbali kwa vijana. Wachezaji wengi sana ambao wanachezea nje ya nchi na ndani ya nchi kwenye timu nzuri zenye viwango wanatoka vijijini. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi ili kuangalia ni namna gani ya kuibua vipawa ndani ya kata ya Myunga. CCM oye!
Oi.
Lakini miundombinu ya barabara ndani ya kata ya Myunga vyote vipo ndani ya nini?
Wow. Ya ilani.
Ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utajitahidi kwa kushirikiana haya mafiga matatu, diwani, mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais, kuhakikisha kwamba hizi barabara zinazounganisha vijiji vyetu na vitongoji vyetu zinalimwa kikamilifu. CCM oye!
Oi.
Lakini swala la elimu, kwenye elimu kata ya Myunga tunafanya wastani. Tunafanya wastani kwenye ufaulu. Na ninashukuru mimi mwenyewe ni mwalimu. Kuna vile vikwazo ambavyo vinasababisha sisi tusiweze kufanya vizuri kama kata zingine ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Shule yetu ya sekondari ya Momba, mimi nikiwa diwani, kuna vitu ambavyo tutaenda kushirikiana nanyi tuvifanye kwa wepesi ili watoto wetu waweze kupenda shule. Maana yake tutawatengenezea mazingira mazuri, mazingira wezeshi, waweze kuipenda shule yetu ya Momba. CCM oye! Lakini kwa nini hivi vikwazo vimeendelea? Kwa mfano, shule yetu ya sekondari hatuna hosteli, na ndiyo kikwazo kikubwa. Mtoto anapokaa nyumbani, akirudi nyumbani anapewa majukumu mengi sana. Kwa hiyo anasahau hata kile ambacho mwalimu amemfundisha. Kwa hiyo mimi nikishaingia madarakani, jambo la kwanza tushughulike na hosteli.
Point kabisa. Ah, ametisha.
Tushughulike na hosteli.
Piga makofi kwa mheshimiwa diwani. I say.
Watoto wengine wanakata tamaa kwa sababu ya mazingira. Lakini kwa nini ufaulu uwe chini? Mimi nitahakikisha ninatengeneza mahusiano mazuri kati ya mwalimu, mwanafunzi, mwananchi na uongozi wa serikali.
Wow. Ha.
Kukiwa na mahusiano mazuri, ufaulu wa watoto utapanda, utakuwa kwenye viwango vya juu. CCM oye!
Oi.
CCM safi!
Safi.
Mimi nimalizie kwenye afya. Swala la afya
Ni hatari.
ni swala la muhimu sana katika maisha yetu.
Vibaya mno.
Hivi tumekuja hapa kwa sababu afya zetu ziko vizuri.
Nzuri.
Wanaoumwa wako wapi jamaa? Wako nyumbani, hawajafika hapa. Kwa hiyo kwenye swala la afya, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza sana bayana kwamba kila kijiji tukamilishe zahanati, vile vijiji ambavyo bado havina zahanati.
Zahanati. Wow.
Lakini pia kila kata kuwe na kituo cha afya.
Afya.
Kwa hiyo mimi nikiwa diwani, mkinipa kura za kutosha, nitasimamia haya. CCM oye!
Oi.
CCM safi!
Safi.
CCM safi! Mama Samia,
Safi. Mitano tena.
Condestus Chalwe, Diwani Simwanza,
Mitano tena. Mitano mipya.
Diwani Simwanza.
Mitano mipya.
Nipende kuwashukuru sana na sipendi niwachoshe sana. Ilani hii tutatembea nayo ndani ya kata ya Myunga. Hapa nimechukua tu vitu vichache sana ambavyo CCM imefanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya kata ya Myunga, lakini pia nimechukua mambo machache ambayo CCM imeahidi kuanzia mwaka 2025 hadi na 30 itafanya mambo gani. Nimechukua machache sana. Kwa hiyo ninaomba tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukapige kura. Kwa hiyo ninyi mtanipa nguvu Ambapo mtatokea kwa wingi kwenda kunichagua. Ninajua mnanipenda, lakini ukikaa nyumbani kwamba wengine watamchagua Jofrey, wengine watamchagua Mama Samia, wengine watamchagua mbunge, na mwingine kasema hivyo hivyo, utakuwa na mtu wa kwenda kuchagua?
Hapana.
Mimi niombe sana hiyo tarehe tujitokeze kwa wingi.